Mkuu wa wilaya Mufindi Mheshimiwa Saadi Mtambule amefanya ziara kwa mawakala wa pembejeo za kilimo wilayani Mufindi, ziara yenye lengo la kufuatilia mwenendo mzima wa utoaji wa mbolea za ruzuku sanjari na kufuatilia utekelezaji wa maagizo ya serikali katika zoezi hilo. Mtambule amewapongeza mawakala wote wa mbolea za ruzuku katika wilaya hii ya Mufindi kwa kuwahudumia wakulima kwa kufuata utaratibu uliotolewa na serikali, huku akiwataka mawakala hao kuhakikisha mbolea hizo za ruzuku zinapatikana muda wote.
Kikosa hapa maana yake wananchi watakosa, na kwa sababu mwaka huu zinatolewa kwa ruzuku, wakija kwa mawakala hazipo, maana yake sasa watasumbuka, watalazimika kwenda kulanguliwa. Sawa, kwa hiyo tuhakikishe mawakala tunakuwa na mbolea hizi za ruzuku za kutosha. Hasa tunapoelekea kwenye msimu huu, lakini tuzingatie hizo taratibu ambazo zimewekwa. Lengo la serikali ni kutoa nafuu kwa wakulima na hivyo kuongeza tija ya uzalishaji.
Naye makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Monica Luvanda amesema serikali imesikia kilio cha wananchi na kuamua kutoa mbolea za ruzuku, hivyo ni wajibu wa wakulima kuzalisha mazao kwa wingi.
Mbolea ilikuwa juu sana, wananchi wetu walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na mbolea, lakini kwa uamuzi wake wa kuleta mbolea ya ruzuku imetusaidia sana, kwa sababu wananchi sasa hivi kwa kweli wamefurahi sana kuhusiana na hii bei ya mbolea ambayo ni ya ruzuku. Na hii mbolea itasaidia sana kwa sababu mwaka jana watu wengi hawakulima, na wale wengi ambao walilima kwa kweli mazao yao hayakuleta matokeo chanya.
Mawakala wa mbolea hizo za ruzuku wanasema hapo awali mbolea kwa bei ya kawaida zilikuwa zinauzwa shilingi 140,000, lakini sasa serikali imeleta mbolea ya ruzuku inayouzwa kwa shilingi 70,000 hadi 60,000, hivyo wakulima wameshauriwa kutumia mbolea hizo kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mtu akijaribu kuchukua hapa mifuko na akaandika labda huko eka nyingi, alafu mwisho wa siku akachukua ile mifuko akaenda kuwauzia nyinyi, ni kosa. Hakuna mifuko ya kuuza. Mbolea zote zipo kwenye mfumo wa nini? Wa ruzuku. Kila aina ya mbolea mtapata kwenye mfumo wa ruzuku.
Sasa hizi population ni kubwa ya wakulima kwa sababu wanahitaji mbolea ya ruzuku kwa bei nafuu, ambayo kwa mbolea za kupandia na kuuzia ni 70,000, za kwa mbolea kama keni ni 60,000 na SA ni 50,000, ambapo mwanzo ilikuwa ni 140,000.
Nao baadhi ya wakulima wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuleta mbolea hizo za ruzuku.
Nasema asante viongozi wetu kwa msaada ambao wametupatia. Kwa sisi kwenu elimu ilikuwa ni kama changamoto, mbolea ilikuwa ni juu, lakini tunasema asante kwa mwaka huu. Mama Samia, Mungu ambariki na amweke.
Na bado natafuta hela nyingine nije nichukue mifuko mingine. Namshukuru sana, maana mwaka jana tulikuwa tunanunua 130,000 mfuko mmoja.